Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia kwenye kundi la M23 na nchi ya Burundi ama serikali ya Burundi, ambapo wamepeana wafungwa wa vita. Upande zote zimeweza kulirizi wanajeshi 20 ambao walikuwa ni wafungwa wa vita ama wamekamatwa kwenye vita. Upande wa M23 haujatangaza chochote na nchi ya Burundi haijatangaza chochote, lakini ikumbukwe ya kwamba M23 ilikuwa ikidai ya kuwa imewashika wanajeshi wa Burundi, lakini nchi ya Burundi ilikuwa ikikana ikisema kwamba jeshi hao si hao. Lakini habari tunazo kama vile imetangazwa na BBC, inasemekana ya kwamba jana jeshi la Burundi, serikali ya Burundi na kundi la M23 wameanza kupeana wanajeshi ambao waliokamatwa kwenye mstari wa vita ama kwenye shamba la mapambano. Habari zingine tunazo Uvira hapa mjini, usalama bado uko, ambapo inaendelea kuzingatiwa na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakiwa pamoja na jeshi la Burundi. Bukavu pia kuna usalama, Goma pia kuna usalama, isipokuwa katika maeneo yaliyo karibu na Goma, Masisi, Rutshuru kunaendelea kusikikana ama kuripotiwa mashambulizi ya hapa na pale kila siku. Huku kwenye milima ya juu ya Minembwe bado leo jana kumeripotiwa usalama, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba kuna jeshi wa Wazalendo Force, Baraka Force wameweza kujiunga na kundi la Twirwaneho. Hayo ndiyo tumekuandalia na mengine mengi ambapo tutakuja kuendelea kuelezea katika habari hizi ambazo tumekuandalia.
Alerte, alerte, batoto ya Kalemi. Kalemi mujiteteye. Ba autorité militaire, ba officier bote ya Kalemi ni ba M23. Batoto ya Kalemi mujiteteye. Les officiers kalemiliale, ba autorité kalemilie ni ba M23. Bato iko Kigoma iko napakiza munition, ma arme na basoda na ma nini biko mukobe, binatiliwa mukobe. Ba officier ya M23 banaingia mu machambre ya bato. Ile bato itakuwa na shimama Kabimba, itaacha basoda na maarme. Ile bato itashimama Kabimba, itaacha bato, itaacha basoda na maarme. Ba officier congolais mujipositione mu niveau ya Kabimba, bato isiingie muporo muibombarde. Bato isiingie muporo muibombarde, isiakoste hata fasi moya, iishie Mutanganika na muibombarde ngali Mutanganika, na mutakuwa munaua Kabila iko mule ndani, atakuya mule. Tulibambia Zoe iko Kalemi, mulipuuzia juu ya nini? Ba officier bote biko pour M23. Tulibambiaka mukapuuzia, mukatutafuta mutuue vile baliua Igwe Butembo. Saa hii tuko naongea na Kabila atakuya mule mwa ile bato. Munition iko mukobe ile ya murefu. Sa unaingia kumulango kugoshi kuko kobe ya murefu kule kule njo munition iko. Niko na mutu mwenye iko Kigoma alishaingia paka na muboti, ananitumia paka na mavideo huku kumbele banatia bimabitu ile.
Partie yenye banapanga mabashi, nyuma ya ile mabashi kuko mamunitions. Munition iko partie tatu. Batoto ya Kalemi, bagarçons ya Kalemi, musitumaini ba autorité batabisaidia, sinon mutakimbia na mutaperdre maisha yenu, mutabakia mu insécurité sa Goma na Bukavu. Na alerte Kalemi, sie tuko ku Sud Kivu, mais tuko na batu biko Kigoma. Munition iko Mukobe, munition ingine iko mu nini kule kupua mbele kuko machambre kule kupua kule kumbele kuko tumachambre kule mwenye alishengia bato amani anaijua tutu machambre njuko officier wabo iko. Musiitike ya accoster Kabimba wala ya accoster Kalemi. Bato amani si accoster hata fasi moya, muhakikishe munaibombarder au inarudia kwenye ilitoka. Bana détourner bazalendo.
Haya ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko Kalemi. Kwa sivyo wazalendo wanatakikana kuwa macho na kujua ni kipi kinachoendelea maeneo hayo.
Kuwa maeneo ya Kabimba. Jambo jambo, groupe Ngabunga, jambo jambo, habari ya magharibi. Sasa haitwai mzalendo yeyote mwenye kuwa maeneo ya Kabimba, partie za Lulenge, Mufizi, nasema saa hii bashuke Kabimba kupori bazalendo. Mwenye anajita kama iko mzalendo na raia yenye iko Kabimba, bazalendo bote saa hii bashuke kuporo ya Kabimba. Alors, Kabila analeta renfort mwile bateau Amani, aliona Uvira inamshinda, kumbe aingilie kutoka Tanzania, kisha bakisha ingia pale Kabimba. Kabimba ni eneo yake, plus na 2000 militaires chinois. Alors anaanza piga kwenda Lubumbashi, ndio Lubumbashi watamkaribisha. Alors bazalendo bote benye biko Kipupu, benye biko pale Kabimba, maeneo ya Kalemi ko 80, 60, na benye biko Misisi, saa hii bashukie kuporo ya Kabimba, na kila poro na kila bateau itakuwa naingia, baicontrôler mporo. Mutaona wa munitions, mutaona wa munitions. Na bwana Joseph atakuwa mule, tushapata signal ku niveau ya Tanzania, na atakuwa ndani makwe mkwe pale kabisa, na ile bateau kufika pale kubombarder. Hata Washinwa wakifanya fio, mnapiga, habana nguvu kushinda sisi wa Simba Mlele Mai. Habana nguvu, habana nguvu. Ndo vile gisi mambo iko. Asante.
Haya, hali ndiyo hivyo ilivyo maeneo ya huko Kalemi, na mengine tutaendelea kuyafuatilia tujue ni kipi kinachoendelea. Kwa sasa sina la ziada, ila nakutakia kila la heri, lakini hatujaenda, tuko hapa karibu na wewe. Kwa hivyo na wewe usiende mbali, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika. Kwa hivyo kukaa nasi ni karibu, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi tuko hapa kwa ajili yako, hatujaenda mbali. Kwa hivyo kaa karibu nasi na kutakia kila la heri. Asante.